Kyala gwa
Amina.
loli nakatile itamaa natile bikuti Kyala liko ima akaliko kati kibunde kali kikumba bito lelo lilino mwe naje nukukinyesya ngutiolo loli natoligwa nukukinyesya lilino apa ngwaga nguti ngukinyesya ikunyela apa pambalaga.
Amina.
Kyala kutule kangi Kyala kutule kumbombo ije kubomba uje bubobo. Sesi ngumwemikesi Marafyale kuti gwe Yesu gwe Marafyale kika cha kwesi tukopapo tukukutwalila gwenu mbili uko lelo amaka gako gwaga gikutubuli gikutubumbulusia sesi ngunsuma Kyala kuti gwe Kyala ngaga endelea ukubomba ikika.
Amen. Hicho ni kinini? Ni Kinyakyusa, ni Kisafwa? Kinyakyusa. Okay. Naomba aje Mnyakyusa mmoja anayejua kutafsiri ya tafsiri ili tuweze kuona. Njoo hapo Eliza mwanangu. Makofi kwa Eliza jamani. Maana yake hapo kilikuwa ni Kiingereza tu, tulikuwa tuelewi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Ndio.
Nawapenda wapendwa wa Mungu.
Amen.
Yesu anasema hivi, anamshukuru sana Mungu wake. Kwanza hakujua kama Mungu yupo.
Okay.
Ila kwa sasa amejua Mungu yupo.
Oho.
Anasema alikuwa anaumwa sana miguu.
Ndio.
Lakini alivyokuja hapa madhabahuni na kumwombea.
Ndio.
Kwa sasa anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Ndio maana amefanya hivi, anasema na sasa hivi nacheza na kucheza. Namshukuru Mungu wangu sana, sasa hivi nimepona. Mungu alitumia wewe kwa hiyo nimepona. Anasema Amina.
Azana mshukuru mtumishi.
Anasema Mungu amekutumia kwako.
Maiki iko mbali.
Ndio. Kwa anasema asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Napokea kwa unyenyekevu mkubwa sana.
Amina.
Maana yake ndio maana yake.
Ndio.
Jamani, oh, Kisafwa Kinyakyusa. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Kamera unaweza kukata hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe.